Sisi tungependa kutoa ushauri wetu Hasa kwa viongozi maana wale ndio wenye mamlaka.
Sawa. Mm. Sawa. Ndio.
Viongozi wetu Afrika, haya magonjwa yasiyoambukiza yanapona.
Mm. Sawa. Mhm.
Tunashauri jambo la kwanza, viongozi wote Afrika mreview mitaala ambayo inaandaa wataalamu wa afya.
Mm. Sawa.
Yaani taaluma ya afya Afrika nadhani hata duniani sasa hakuna sehemu ambayo inafundisha nutrition.
Mm. Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo unakuta waliosoma mambo ya vyakula hawasomi magonjwa, kwa hiyo wako busy sijui wapi.
Ndio. Ujua. Kwa hiyo ni pati mbili tofauti.
Chifu hawakutani hawa watu. Na mimi nilikuwa nawauliza wataalamu waliosoma mambo ya vyakula, sasa nyie mmeapply wapi?
Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Kwa sababu watu wako na magonjwa ya lishe, nyie mna apply wapi?
Yaishe.
Mnakutana na wagonjwa hakuna.
Hatuna.
Hakuna.
Mhm.
Mitaala imekuja Afrika, mitaala ya vyakula chifu, hii vipo.
Ndio. Kula. Ah.
Sasa waulize sasa, hii mitaala wananchi wenu wanaijua?
Inawafikia walengwa ambao wanateseka.
Inawafikia na wanaiishi, wamepata matokeo gani?
Mhm. Mm.
Chifu, yani bado hapo kuna changamoto hapo ambapo viongozi natakiwa waangalie mahusiano ya lishe na magonjwa, halafu mahusiano ya waliosomea magonjwa na mahusiano ya waliosomea lishe, paangaliwe vizuri hapo.
Hapo she gonjwa. Gonjwa. Lishe. Mm.
Tukiweza ni kwenda sasa tuna design sasa kasheria kidogo, kasheria.
Sawa. Ka utaratibu katika ndio.
Kwa mfano kungekuwa na kasheria kwamba mtu ambaye hatafanya kazi ya misuli akatafuta kajasho, polisi wanamkamata wanamweka ndani.
Mm. Mm. Ndani akafanye kazi za huko ndani.
Chifu wakalimie kule magereza kule, si wana mashamba makubwa.
Ili misuli ifanyie kazi huko.
Ikafanyie kazi kule.
Sawa.
Mimi najua nchi za Afrika tukiamua kufyatua sukari, tukaamua kufyatua pressure, tukaamua kunyanyua uwezo wa wanaume kuchapa kazi huku, tukaamua kunyosha mifumo ya homoni ya wanawake wazae vizuri, chifu, mwaka mmoja mapepo yote tunasambaratisha hapa.
Mm. Mm. Wanawake vizuri bila shida, matatizo. Sawa.
Wasomi wa Afrika wanasoma sana, wanastaafu, mapepo yajaisha, wanakufa, hajaponya mtu hata mmoja pepo la kisukari wala pressure.
Mm. Ndio. Ya ponya.
Hiyo mitaala inatakiwa viongozi wetu muangalie sasa. Taaluma zimekaaje? Zilitoka wapi? Ziliandikwa na nani, lini, kwa lengo lipi?
Mm. Sawa.
Sisi tunasoma hivi tunaishia eti kuangalia watu vidonge, Waafrika wenzetu.
Ah, ah. Mm-mm.
Na sisi tuwe na uwezo wa kutengeneza sindano hizo.
Sawa.
Mwafrika kabisa ambaye adesign sindano, Mwafrika tutengenezee zile mashine zile.
Ndano. Mm, mm.
Tuwe elimu yetu use, sio kuweki ya kufanya kazi.
Sawa. Ah, ah. Kazi.
Yaani kufanya kazi ni kama vile kutekeleza tu miongozo ya wengine, wajanja wajanja tu.
Mm. Ni kweli. Wajanja.
Unaweza ukafika hapa ofisini kwetu Tip Top Manzese pale Dar es Salaam, au hapa hapa Misigaro Dispensary Buhongwa Mwanza Tanzania. Tutakuelekeza vizuri na utakuwa vizuri kabisa bila mapepo ya kimetaboliki.
Sawa, sawa.
My friend, stay healthy, be productive.